Ushawahi kushangaa kuona kuna baadhi ya watu ambao wanaamini watafanikiwa hata kabla jambo lolote halijatokea kwenye maisha yao ambalo linaonipelekea linaonyesha kabisa huyu jamaa atafanikiwa? Hii sio bahati na wala hata usiichanganye na ego. Hata kama bado hauna pesa, ongea kama tayari una pesa, move kama una pesa, jiposition kama una pesa. Hii sio delusion, hii ni design. You design yourself in a position ambayo unatamani kuwa. Imani ambayo unaijenga ndani ya kichwa chako unailazimisha kuwa pia moja kwa moja kwenye maisha yako halisi, na unavyo move ukiwa na energy kama hii, ulimwengu unajiadjust, unatengeneza mazingira ya kukupokea katika level hiyo ambayo umeionyesha unataka kuwa. Opportunities za kufuata na watu wataanza kunotice. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani ni sumaku, uhakika ni assurance ya mambo yasiyoonekana, na kufanya imagination sio fantasy, sio hadithi, ni kujifanyia program wewe mwenyewe. Ni kama mchakato wa kufuta vitu ambavyo ulijifunza nyuma na kuanza kuweka vitu vipya unavyotamani kuvitokea kwenye maisha yako. Hauoti ndoto kukimbia, bali unaota ndoto kwa ajili ya kujenga kitu ambacho unakitaka mwenyewe. Endelea kutazama hilo jambo, endelea kulitaja na kuyaongea mambo ambayo unayatamani kuwa, alafu endelea kutembea kama vile milango ambayo unaitamani kufunguka tayari imekwisha kufunguka, kwa sababu siku moja kwa hakika kila kitu kitatokea, na huo muda ukifika sasa, hautokuwa tu tayari, bado unakuwa ni inevitable, hauzuiliki tena, hushikiki, hukamatiki.